Alhamdulillahi rabbil alamin alladhi khalaqa al-insana min tin wa ja'ala naslahu min sulalatin min ma'in mahin. Wa usalli wa usallim ala man arsalahu rahmatan lil alamin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man da'a bida'watihi waltazama bitariqatihi, amma ba'd. Uhayyikum bitahiyati al-Islam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nawakaribisha tena katika halaka zetu za Ramadhani, ikiwa leo ni halaka ya 18, tarehe 25 ya Mei mwaka wa 2020. Kijana mwenye asili ya Kiafrika, Black American, kwa jina George Floyd aliweza kuuliwa kinyama kupitia mikono ya mapolisi. Na jambo kama hili liliweza kurekodiwa na kurushwa katika social media na pia katika mainstream media, na likaweza kuspark na kuleta mwamko mkubwa ambao leo unalinganiwa sana na watu wakisema kuwa Black Lives Matter. Walijitokeza watu katika streets wakawa wenye kuriot, na sio Amerika peke yake bali nchi nyingi waliweza kulikemea swala kama hili. Uislamu ndio dini ya pekee yake inaweza kutatua tatizo hili sugu la ukabila. Maradhi haya ya kumbagua mwanadamu mwenzako kutokamana na rangi ya ngozi yake ama rangi ya macho yake ama sehemu wanaotoka, hili si jambo geni wala si jambo ambalo limekuzwa sasa na mwito huu wa Black Lives Matter, bali ni jambo sugu ambalo lipo katika tarehe ya wa magharibi wa koloni pindi walipokoloni biladi za nchi zingine dhaifu, kama waliweza kufanya Waingereza walipotoka kukoloni biladi ya India. Maafa makubwa waliweza kuyafanya kupitia policies zao na siasa zao mbovu za kutawala watu na kupora mali ya watu kwa malengo ya kujifaidisha wao na kuwaacha watu wengine katika hali mbaya, hali ya njaa na hali ya maangamivu. Wakoloni hawa huona kuwa wao ni bora kuliko wanadamu wengine na wana haki ya kufanya lolote kwa yoyote, kwani watu wengine ambao si kama wao ni duni na hawana maana katika maisha kama haya, na wao ndio wana haki ya kuweza kumgandamiza yoyote kwa malengo yao na kwa faida yao. Kama tunavyoona kwenye tarehe, tuangalieni historia za wakoloni pindi walipokoloni biladi za watu, waliweza kuleta maangamivu makubwa, kwa sababu kwa wao wanadamu wengine si watu, wao ndio watu bora kama wanavyosema wenyewe white supremacy. Hii ni mambo ambayo yalinganiwa leo na ni yapo kimsingi, yapo katika mioyo ya watu kama hao, na hakuna ya kuweza kuwatatua na kung'oa maradhi kama haya kama Uislamu. Uislamu ndio tatuo la kila tatizo. Winston Churchill ambaye alikuwa ni Prime Minister wa Britain, ripoti zinasema kuwa yeye na siasa zake mbovu waliweza kusababisha ile Great Famine ambayo ilipatikana Bengal 1943, wakiita the Bengal Famine. Iliingia drought na ukame na njaa ndani ya Bengal 1943, wakafa watu zaidi ya milioni 3. Na hii ni direct result ya zile policies mbovu walioweka Winston Churchill dhidi ya nchi kama hii. Aliweza kudivert yale mazao yao kuweza kufeed jeshi la Uingereza na kuzuia imports zozote kutoka nje. Wale watu wa pale natives, wakazi wa pale, ambao yeye ameipa wapa jina asema ni beastly people, yani watu mabeast wa kinyamanyama, watu wanyama. Huu ni mwanadamu mmoja aambie wanadamu wenzake kuwa ni wanyama, kwa kuwa hawana thamani yoyote au hawana maana yoyote hao, lakini wamekuja kwenye biladi zao, wanapora mali yao at the expense ya lives zao na maisha yao. Wakafa watu zaidi ya milioni 3. Na historia kama hii hawapendi itajwe sana, kwa sababu inaonesha ule uovu wa Waingereza na wakoloni wengine. Prime Minister huyu Winston Churchill, baada ya maafa haya ya kufa watu zaidi ya milioni 3, akaregesha blame kwa watu wenyewe, akisema kuwa sababu msingi ya mambo kama haya kutokea na maafa haya kutokea na shortage hii ya chakula kutokea ni kwa sababu hawa watu wanazaana kama wanavyozaana sungura. Kwa kuwa wazaana sana, ndio maana wamesababisha maafa kama haya, watu kufa kwa njaa. Lakini utaona tathmini zote zimedhihirisha kuwa haya ni madai tu ya kirongo, bali ni siasa mbovu za Waingereza dhidi ya nchi kama hii ya India, Bengal, Southern India, Bengal, iliweza kusababisha famine kama hii moja kwa moja. Na kama alivyosema mmoja katika politicians wa India kwa jina Shashi Tharoor, huwa sema nikimquote maneno yake, "Churchill has the blood of millions in his hands whom the British prefer to forget." Uislamu unakataza kabisa watu kubaguana kirangi, kikabila, kama alivyotuambia Mtume alayhi salatu wassalam, ya ayuha nnas inna rabbakum wahidun wa inna abakum wahidun ala la fadla li'arabi ala ajami wala li'ajami ala arabi wala liahmara ala aswada wala aswada ala ahmara illa bittaqwa inna akramakum inda Allahi atqakum. Mtume alayhi salatu wasalam hapa atuonesha katika hadithi hii kuwa wanadamu wote ni sawa, wala Uislamu haukubali suala la ukabila wala tofauti ya rangi kuwa ni yenye kutubagua. Mtume alayhi salatu wasalam akasema kuwa kriteria ya kupima ni taqwa Allah. Ubora ni ubora katika takwa na si ubora katika rangi wala kabila wala sehemu, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Hujurat, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufundisha kupitia Uislamu kuwa sisi si wenye kubaguana, bali waumini ni ndugu, regardless ya rangi yako, regardless ya sehemu unaotoka. Leo miito ya Black Lives Matter hii ni kwa sababu wale wenye rangi nyeusi wamejihisi kuwa wametengwa, wamejihisi kuwa wao ni second class citizens, wamejihisi kuwa hawana mwenye kuwatetea. Kwa hiyo miito kama hii ya Black Lives Matter na masala ya no room for racism utaona yalinganiwa sana katika ulimwengu kama huu. Sisi kama Waislamu tutakana tuuportray Uislamu kuwa ndo suluhisho la tatizo hili la racism. Masala ya ukabila haya Uislamu umekuja kueradicate na kuyaondoa. Sio sisi tuingie barabarani na sisi tushike bendera za Black Lives Matter. Ikiwa sisi tunasema Black Lives Matter, what about brown lives, white lives? Ni all life matters. Wanadamu wote ni sawa. Sisi hatufai kubaguana kirangi, wala kikabila wala kitabaka. Uislamu haubagui mtu yoyote kwa tabaka wala jambo lolote, kama alivyosema Mtume alayhi salatu wassalam, illa bittaqwa. Kriteria ni kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uwe ni tajiri, mche Mwenyezi Mungu, utakuwa ni bora. Uwe ni maskini, mche Mwenyezi Mungu, utakuwa ni bora. Uwe ni mweupe, mche Mwenyezi Mungu, utakuwa ni bora. Kuwa ni mweusi, lakini mche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utakuwa ni bora. Uislamu ndio suluhisho la tatizo la ukabila na racism, na wala sio movements hizi za Black Lives Matter wala White Lives Matter wala no room for racism. Islam is the solution. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Inshallah tukutane katika halaka zitakazofuatia, Allah akituafikia. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, wala afwa minkum.